God bless you. Karibuni sana kwa Bible study. Ndani ya moyo kama kawaida. Lord Jesus Christ, take more of me and give me more of you. Tafadhali usisahau, usisahau, usisahau. Ukiona unaanza kuboeka, ukianza kufikiria maisha, unakumbuka Jesus is goodness. Sawa sawa? Ukianza kuona unazona out, unaanza kukumbuka madeni, unaanza kukumbuka sijui nini, unakumbuka? Usiache moyo kabisa. Naambia Yesu, nimekuja kusikia neno lako, si ndio? Na ukumbuke swali ambalo tuliambiwa najaribu kupata First Samuel iko wapi? Ndio hiyo. Ukumbuke swali ambayo ni most important unafaa ujiulize kila wakati. What is God's will? Sasa sasa ile umekaa tu hapo unajiuliza hiki kitu yenyewe nafikiria ndio mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi
Mungu angetaka nifanye nini saa hii?
Mapenzi yako.
Unaona tu kwenye umekaa kila wakati. Sawa sawa. Kwa hivyo karibu pia watu ambao wanatujoin kwa YouTube, tunaanza na First Samuel 2. First Samuel 2. Oh, hapana, tungeanza na Tony. Tony yako iko mbali, si ndio? Yako ni Judges. Usijali, usijali. Najua nimekushika off guard. Nakupatia 30 seconds. Ukuja ama?
Tafuta Bible
Ndio hii, ndio hii. Bible night tunakupatia free. Tumalizane na Judges kabisa. Ndio tusirudi nyuma. Namaliza chapter. Naweza kusaidia 17, 18, 19.
19.
Kama sijakosea 20, 21. Sijui. Pengine ni 19, si ndio? Ah, okay. Tuanze na Judges. Yeah.
Sinasema nafanya kazi. Iko sawa, simetulia kama ni hapo tu. Haina matatizo. Unaichangamkia tu alafu inazoea.
Sawa.
God bless you.
Emmanuel.
Judges ama kitabu cha Waamuzi chapter 19. Hii ni story ama tukio ambayo ilifanyika wakati fulani ambapo wana wa Israeli hawakuwa na mfalme wa kuwaongoza. Chapter 19 inaelezea mwanamke fulani ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa hakuwa mwaminifu kwa bwana yake ambaye alikuwa Mlawi. Ukisoma hiyo chapter 19 yote utakuta huyu mwanamke alirudi kwa wazazi wake. Then huyu Mlawi bwana yake akaenda kumtafuta, kumchukua huko. So wakati ambapo alifika kwa wazazi wake, huyu Mlawi alifika kwa wazazi wake kuchukua bibi yake. Sijui ni verses gani hapa. Yeah, wakati alifika kumchukua bibi yake, alikuta baba ya huyu msichana, sijui ni verses gani hapa. Iko tu hapa mbele. Ukisoma verse chapter 19 yote huku mbele mbele, I think ni verses 10 kuelekea mbele. Hapana. Yeah, verses 4. Acha tuanzie verses 3. Anasema, kisha mumewe akainuka akamfuata, aseme naye kwa upendo ili apate kumrudisha tena. Naye alikuwa na mtumishi wake pamoja naye na punda wawili. Huyo mwanamke akamkaribisha katika nyumba ya baba yake, naye baba yake alipomwona akafurahi kuonana naye. Kisha mkwewe, babaye huyo mwanamke, akamzuia, akakaa naye Siku 3. Basi wakala na kunywa na kulala huko. Kisha ilikuwa siku ya nne, wakaamka asubuhi na mapema, naye akaondoka ili aende zake. Baba yake huyo mwanamke akamwambia mkwewe, tuza moyo wako, ule chakula kidogo, kisha baadaye mtakwenda zenu. Basi wakaketi wakala na kunywa wote wawili pamoja. Kisha baba yake mwanamke akamwambia huyo mtu, uwe radhi tafadhali, ukae usiku kucha na moyo wako na ufurahi. Yule mtu akainuka ili aondoke, lakini mkwewe akamsihi sihi, naye akalala huko tena. Tukiendelea kusoma hapo utakuta huyu Mlawi ambaye alienda kuchukua mke wake, wakati wenye walikuwa wameelewana kwamba anakaa siku 3 then apokezwe bibi yake. Huyu baba ya huyu msichana alikuwa anamsihi sana asiende, lakini hakuwa anampea sababu ya yeye kubaki hapo kwa hiyo nyumba. Ikifika anaambiwa kwamba utaenda asubuhi, ikifika asubuhi wanamconvince tena atulie, ataenda jioni. Ikifika jioni tena wanamconvince alale, ataenda asubuhi. So alikuwa anasumbuliwa hivyo na huyo mkwewe. Kitu ambacho nilijifunza hapa ni kwamba huyu baba huyu msichana ama mkwewe wa huyu Mlawi alikuwa anajua sababu ya kutomwachilia huyu Mlawi aende zake na bibi yake, lakini huyu Mlawi hakuwa anajua sababu. Though huyu mzee alikuwa mzee, alikuwa anajua kwamba akiachilia huyu jamaa hii area yao, sijui ni Bethlehemu, hii area yao ilikuwa mbaya na vijana, na alijua kwamba akiachilia huyu kijana atafanyiwa kitu kibaya, lakini huyu kijana hakuridhika na hiyo nini, hiyo sababu, yani hakuridhika na maneno ya mkwewe kumwachilia kwamba alale tena ashinde siku mzima. Mimi kama Mkristo, na yenyewe ukisoma mbele utakuta kilichotukia huyu Mlawi. Wakati sasa aliona huyu jamaa anamsumbua sana, akaamua tu kuenda na huyo mke wake. Na huko mbele kuna kitu ilimfanyikia. Ukiendelea kusoma hiyo chapter 19, utapata kwamba majamaa walikuja, walikuwa wanataka kulala na yeye, then wakapokeza huyo bibi yake kwa nyumba ya mtu fulani, sijui anaitwa Yebusi ama nani. Vijana wa hiyo mji wakamkatakata huyo mwanamke, wakamrape, inaitwa je kwa Kiswahili?
Walimbaka.
Walibaka huyo mwanamke. Then baadaye huyu jamaa alichukua huyo mwanamke akafika kwake, alafu akamkatakata. So hii ilikuwa consequence ya kutosikiza kile ambacho alikuwa anaambiwa. So mimi kama Mkristo, wakati wa maisha yangu kuna vitu unaweza kuwa unakatazwa na mtu mkubwa wako, labda ye kuna vitu anajua ambapo wewe bado hujapitia, kuna vitu amepitia ama kuna vitu anajua ambao wewe bado mimi bado ni mchanga kwa hizo vitu. So nafaa kuwa nasikiza sana sauti ya tuseme elders wangu. Ama pia kuna wakati kuna vitu sisi kama Wakristo tunahitaji kwa Mungu, tunataka Mungu atupatie, lakini Mungu anajua sababu ya kutotupa,
Kutokutupea, kutotupea, kutotupea.
kutotupea. Mungu anajua sababu ya kutotupea. Anajua kwamba akitupatia kunaweza kuwa na uangamizi ama uangamifu.
Ama wakati wake haujafika wa kukupea kitu ambacho unahitaji.
Yeah. Ndio.